Jambo la tatu kuhusu mapepo, mapepo yanakujua mpaka jina lako, na mapepo yanajua Yesu, yanajua kutofautisha kati ya wewe na Yesu. Haleluya! Matendo ya Mitume 19:15. Haraka, nataka nimalizie ujue kwamba ile kitu unapambana nayo, hiyo ndo tabia yake. Haleluya! Yanajua majina yako. Kwa hivyo na wewe ni uombe Mungu akufunulie ni pepo gani inasumbua huyo mtu. Yesu akakemea pepo ya kifafa. Kuna pepo ya kifafa. Yesu akakemea kuna pepo ya udhaifu. Yule mwanamke alikuwa amepinda mgongo. Lazima ufunuliwe ni kitu gani hiyo, ni pepo gani? Maanake mapepo yanakujua. Na wewe ile unaikemea ni gani? Je, ni pepo ya udhaifu? Je, ni pepo ya kifafa? Je, ni pepo ya umaskini? Lazima ujue unakemea nini. Haleluya. Haleluya. Nisomee.
Yule pepo mchafu akawajibu, akawaambia, Yesu.
Naam. Andika mahali pepo anaongea, akawa anaongea. Mwingine nimeombea pale ndani, naambia sitoki, siondoki. Naomba utaenda. Kwa hivyo anaongea, mapepo yanaongea. Haleluya. Yanaongea. Soma. Yalikuwa yanaongea mapepo. Aha.
Yule pepo mchafu akawajibu, akawaambia, Yesu mnajua, namjua kwa
Yesu namjua. Hiyo ni pepo anaongea. Mimi Yesu nimena mmanya mino. Yesu namjua. Na Paulo namjua. Wewe Charo, wewe ni nani wewe? Halo. Wewe unajiita Katembe. Wewe mwenyewe jina lako ni Katembe. Wewe Katembe, wewe ni nani wewe? Maana Yesu namjua na kazi zake, Paulo namjua na kazi zake. Wewe Katembe wewe, hata madhabahu hujavunja za kwenu. Halo.
Amen.
Wewe Kadide, hata kwenu hamuolewi. Leo wataka kuning'oa. Wewe nakujua wewe. Najua nakujua. Mapepo yanakujua. Halo.
Amen.
Ndio maana sasa ndio maana unashindwa kutoa pepo, inakaa ndani yako. Inajua hauwezi hauna nguvu, inajua. Mwangalie mwenzako. Mwambie mapepo yanakujua.